Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mpenzi mtazamaji wa Africa TV, tumekutana tena katika usiku mwingine kwa malengo yale yale ya kuweza kuelekezana katika mambo yenye tija kati yetu sisi na Mola wetu Tabaraka wa Taala. Dunia leo hii imeweza kugubikwa na mambo machafu mbalimbali ambazo ni tamaduni zinazofanywa na wa magharibi katika sehemu mbalimbali za nchi, katika sehemu mbalimbali za dunia. Utamaduni huu mbaya wa kimagharibi umeweza kupotosha jamii, umeweza kuifanya jamii zimeingia katika matatizo makubwa kwa ajili tu ya tamaduni ambazo sio sahihi, na sisi nasi tukaweza kuiga tamaduni na mitazamo hii ikaweza kutuletea matatizo makubwa sana katika familia zetu, bila wenyewe kuweza kugundua kwamba hiki kinachofanyika ni kitu kibaya, na baadaye tukija tukikurupuka tayari jamii imeshaharibika kiasi kikubwa sana. Ndipo tunapokurupuka mimi na wewe tukatafuta suluhisho, tufanye nini? Mwanamke ameweza kurejeshwa katika zama za zamani sana, zama za ujima, ya kuwa mwanamke, watu walikuwa wakiulizana, je, mwanamke ni kiumbe? Na kama ni kiumbe, roho yake ni kama ya binadamu au roho yake ni ya punda, ya nguruwe, ya mbwa? Kwa maana mwanamke hafanani na mwanaume katika hali yoyote. Hii ni hali ambayo inaturudisha zamani sana, bali zipo tamaduni na mila ambazo zilikuwa zikimtambua mwanamke kuwa ni kitu kibaya sana ambacho ni nuksi katika jamii. Wanaume wanalazimika tu kuishi na wanawake ili hali hawana la kufanya, na ndo pale mila hizi ziliendelea. Mwanaume anapokufa yule mke huzikwa na mumewe, kwa sababu yeye nuksi ndiye aliyesababisha mauti ya mumewe. Lakini mwanamke akifa, mume azikwi na mke, yeye mke anazikwa peke yake. Kwa hiyo ilikuwa ni dhulma wanazofanyiwa wanawake. Lakini walifikia tamaduni za kimagharibi, mwanamke alikuwa ni bidhaa, akiuzwa kama vile unavyoenda kununua mswaki dukani na vitu vinginevyo, na hivi ndio alikuwa anavyouzwa mwanamke. Lakini tunasema ile ilikuwa ni ya zamani, mbona imerudi sasa hivi tena mwanamke anauzwa tena kwa thamani duni katika thamani. Ukienda katika kumbi za starehe, kumbi za starehe mbalimbali zimemwelekeza mwanamke anapoingia katika kumbi hizi aingie bure. Unaweza ukaambiwa kasino fulani kutakuwa kuna kitu fulani, kiingilio kwa wanawake ni bure, lakini kiingilio kwa wanaume ni fedha. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba mwanamke ni kama vile maji ya kunywa au soda ziko mule ndani zinaingia kwa wingi, kwa hiyo ni bidhaa, wewe unaingia unaenda kujichagulia mwanamke. Na pia katika makasino hayo mwanamke anapoingia huwa hana uhuru wa kuchagua bwana yoyote ya kuwa naye, bali mwanaume anachagua yoyote ambaye anamuona kuwa huyu atastarehe naye katika usiku ule. Kwa hiyo mwanamke amerejeshwa katika kipindi kile cha zamani, kipindi ambacho kama mwanamke hakuwa na thamani yoyote katika jamii, na leo amerudi mwanamke wallahi hana thamani yoyote katika jamii, na hii ndio hali tuliyokuwa nayo mpaka sasa hivi. Angalia, ni kitu cha kawaida tu kwenda kukuta tangazo wakati mwingineo la sabuni, mwanamke amewekwa pale akiwa utupu wa mnyama, amestiriwa na nguo ya ndani tu, na huku amechukuliwa brazia imeweza kuziba matiti yake tu sehemu za juu, lakini maeneo mengine yote yako wazi. Inatangazwa sabuni, akionekana mwanamke ameshika sabuni, yuko bafuni anaoga. Na watu wanalazimika kila inayoonyesha mwanamke mzuri aliyeshika sabuni akiwa utupu anaoga chooni, ndio inunuliwe sabuni hii kwa wingi, kwa sababu inachonunuliwa ni picha ya mwanamke yule anayedhalilishwa. Lakini matangazo yakija ya suti za wanaume, ni mwanaume anaonekana amevaa suti, amevaa kiatu chake vizuri na kofia pama au kepu amevalishwa kuonesha kwamba hili ndio vazi sahihi la mwanaume. Hali kadhalika sehemu mbalimbali, hata katika makampuni ya simu Inapotolewa suala zima la kupromoti program fulani, mwanamke hutolewa utupu, mwanaume anatolewa amevaa nguo zake vizuri. Na hata kama kutakuwa kuna maneno ya kwa upande wa mwanamke ni kumdhalilisha, maneno ya upande wa mwanaume ni kuonesha yuko katika hali nzuri. Hiyo ndo hali yetu tulizokuwa nazo. Kuonekana kwamba mwanamke wallahi si lolote si chochote katika jamii. Mwanamke akiambiwa kwamba yeye mwenyewe ameheshimika, kumbe ndio ametwezwa na kushusha. Mwanamke amebakia kuwa ni kipambo tu na biashara, bidhaa ya kuweza kununuliwa. Na ndio maana kuna maonesho ya Miss. Kuna maonyesho ya Miss Tanzania, Miss Kenya, Miss Zimbabwe, Miss Uganda, Miss Congo. Hizi ni kuonesha kwamba ni sawa leo ukasema kuna maonesho ya biashara za kuuza matrekta. Matrekta huwekwa maonesho, wakaja wafanyabiashara wa sehemu mbalimbali wakaoneshwa matrekta, magari ili watu waweze kununua. Halikadhalika mwanamke amefikia hapo. Na kama ilivyo trekta, ili liweze kununuliwa, utaonesha vile vitu ambavyo vitavutia. Lile pilau au plau, kumradhi, lile jembe ambalo ndio linalotifua katika trekta ni lazima lifungwe. Anayetaka kuja kununua trekta katika mkulima alione. Hali kadhalika kama ni bodi liunganishwe, alione kwamba hili ndio bodi la trekta hii. Hizi zote ni kuonesha kwamba namna gani trekta inauzwa. Katika upande wa mwanamke anapotaka kuuzwa katika umisi wa nchi au misi mkoa au misi wilaya, naye alikadhalika vile vitu vyote vinavyovutia. Kwanza atapimwa paja lake lina ukubwa gani. Kwa hiyo tunachagua watu waingie katika kinyang'anyiro, lakini kuna paja linapimwa, kiuno chake kiwe vipi, macho yake yaweje. Halafu sio hayo tu, kuna kivazi yanapita mbele, kivazi cha kwenda kuogelea, kivazi cha kukaa ufukweni. Kwa hiyo wenye maradhi ya kupenda mapaja wataoneshwa, kwa sababu ni kivazi kinachomuonesha utupu, isipokuwa dirii mufaraja, yani kijisehemu tu cha kuziba sehemu yake ile inayotajwa kuwa ndiyo sehemu ya kiungo cha uzazi, lakini sehemu zote anakuwa ni naked, mwanamke anapita. Kwa hiyo kila mmoja anaangalia, anathaminisha. Ni sawa tu na vile unaenda kununua trekta au unanunua kuku, ukaoneshwa, umeona kipaja chake, kuku huyu amenenepa vizuri, ili uweze kununua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini wakati anapita unaoneshwa mapozi, ndio yale hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi maneno ya Uislamu hayaanguki chini, kwa maana kutakuja kaumu wanawake watakuwa ni wamevaa lakini wako uchi. Ni mtu anaonekana amevaa lakini ni mtupu. Lakini pia umetajwa mienendo ambayo watu watakuwa wakitembea, miendo ya wale wanawake wachafu ambao ni masherati. Na huu ndio ule mtembeo unaotembea, ukaona wale misi wanaotembea, anatanguliza mguu mmoja, mguu mmoja unafata hapa, mguu mwingine, yani kuonesha sasa. Alafu akifika mbele akasimama, akashika kiuno chake, akageuka, akageuka kwa macho ya pozi ya kuweza kumvutia yule anayetazama, kuvutika na kwenda kufanya naye ushirati. Hii ndiyo njia ambayo amefikishwa mwanamke, na sisi tukishangilia kupiga makofi kwamba leo bidhaa inauzwa hadharani na tukiweza kuiangalia. Na mwanamke mwenzake yuko pembeni anatamani naye awe bidhaa, awe ni bidhaa, auzwe kama yule anavyouzwa. Utaenda kuta ametoka, na wallahi ni bidhaa, kwa sababu baada ya pale utasikia Miss Kenya, Miss Tanzania ameingia mkataba na kampuni ya kuuza kadha kadha kadha. Ina maana kwamba pale alikuwa anauzwa na kuoneshwa kuwa ni maarad, ni sehemu ya kuonesha biashara za mwanamke huyu. Wakati huo vigogo na vibopa vishafika pale, wenye kuchukua wale maarbab, kuchukua vile ambavyo wanaviona kwamba usiku ule vinaweza vikamstarehesha. Hii ndio hali ya mwanamke alipofikishwa, yuko hapa, lakini maskini yeye mwenyewe la ilaha ulai wala ilaha ulai, huku hayuko wala kule hayuko. Akiona mwenyewe anasifiwa, mwanamke anakombolewa, atolewe katika sera za kutoka jikoni, sasa aweze kutoka. Naam, ndio ile kwamba waqarna fi buyutikunna, tulizaneni katika majumba yenu wanawake, wala msitangetange kutangatanga kwa watu wa kijahili. Na leo ndio imefika sera ya kumtoa mwanamke jikoni na kuwa anatangatanga. Alhamdulillah, hata lafdhi zinazotumika Ni lafdhi zinazokuwa karibu kwamba zile watu wasitoke. Tatabarraji almar'a, mwanamke akawa anatangatanga. Wanasema mwanamke anayekwenda kufanya huu ufuska, angalia maneno tangatanga na kudanga. Naam, mwanamke asiyekuwa na mume anadanga, of course anadanga, ni maneno yanatoka katika ndimi zao. Washahida shahidu min ahliha, wanashuhudia wenye kudanga, na ndio kule kutangatanga. Wala tatabarraj tabarruj aljahiliyati alula, wasidange dange, wasitange tange katika mabarabara, na ndio hapa ambapo watu wanatanga. Na sera zinavyokwenda, kuna mwanamke mmoja ambaye anaenea katika mitandao akizungumzia kwamba mimi ndoa hapana, ehe, mimi ndoa hapana, sioni faida ya ndoa. Mimi natamani kama wanaume, natamani kuwa na mwanaume leo, baada ya wiki 2 niachane naye, ehe, lakini nikiolewa nitaanza kupokea amri. Leo nitaambiwa usifanye hiki, kesho usiende kwenye hiki, kesho sitaki. Mimi nataka mtu leo, kisha baada ya wiki 2 nibadilishe mwingine. Alipouliziwa vipi, kwa maana hiyo unadanga? Akasema ndiyo, ni kudanga. Je, wewe unatongoza wanaume? Asema naam, tena akiwa anatingisha kichwa kuonekana ni jambo zuri aliloulizwa. Umeniuliza swali sijawahi kuulizwa. Of course mimi natongoza wanaume. Hadhihi shaitanatu natiqa, huyu ni sheitani mwongeaji. Walaisa bishaitanati akhrasa, huyu sio sheitani bubu, ni sheitani mwongeaji, na inaenezwa katika magrupu. Ehe, ni kudanga. Hii ndio hali iliyofikia wanawake leo hii. Takwimu zinaonyesha wanaume ni wachache kuliko wanawake, lakini wanawake wenyewe hawajitambui, wamekuwa bidhaa, atiwe kwenye mkoba akauzwe na bwana mkubwa mmoja akiitwa kuwa yeye ni misi wilaya, misi mkoa, misi nchi, misi world, misi wa dunia. Yani na maana ni kipuri cha dunia sasa kinaonyeshwa Wachina wamkubali, kinaonyeshwa wa Thailand wamchukue, kinaonyeshwa Wagiriki wamchukue. Kila mmoja atakwenda kukutana naye katika chumba kukamilisha yale matashi yake. Ndugu yangu, bakia hapo ulipo, kwani hapo ulipo ndipo.